Madiwani hao wakiwa kwenye baraza wamelalamikia tamko la serikali lisemalo kwa sasa wananchi wanapoanzisha ujenzi wa majengo ya vyumba vya madarasa, vituo vya afya, waanzishapo sharti wamalize hadi mwisho, tofauti na sera ya awali ya wananchi kujenga hadi usawa wa renta na serikali itamalizia.
Naitwa Deus Lyankando, diwani wa kata ya Lulembela. Kwa maana ya maelezo aliyoyatoa mwenyekiti kama summary kwamba wananchi tujiorganize, tukawachangishe, tujenge, tukamilishe maboma yetu ya shule za msingi na zahanati. Tunadhani ni kazi ngumu kwa sababu majengo haya yameshajengwa yakafikia renta na bado yanahitajika majengo mengine. Tukiwapeleka kukamilisha yale.
Mimi kwa jina naitwa Filipo Mamo Machibya, ni diwani kutoka kata ya Iponya. Niombe sasa waheshimiwa wabunge kwa niaba ya Watanzania wote wanaoishi katika wilaya hii ya Mbogwe, basi wakasimame kule juu ili kuja kukamilisha haya majengo ili na wananchi waendelee kutuamini.
Mkurugenzi mtendaji Elias Kayandabila na Rose Vincent Busiga, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Geita, wametoa ushauri kwa madiwani hao kuhusu tamko la serikali.
Wa mkoa, mimi nilikuwa naomba tuupokee. Tuupokee kwa sababu ni ushauri. Tuupokee na tuufanye kazi, kwa sababu tusipofanya hivyo maana yake unaona kama sasa hivi tuna maboma mengi sana. Sasa mimi nashauri ni vizuri tukawa na mipango hata kwenye kata zetu, kwenye WDC kule. Maeneo ambayo nadhani kuna uwezekano, basi vitu vingine tujaribu kuhamasisha sasa tuvimalize ili kupunguza sasa ya maboma. Vinginevyo tutaendelea kuwa nayo.
Wananchi ambao ni waheshimiwa madiwani, mtakaporudi kwenye kata zenu, niwaombe msife moyo, muendeleze kuwahimiza wananchi kujitoa kwenye shughuli za maendeleo. Sambamba na hilo, serikali yetu ni sikivu, na sisi kama wabunge nikishirikiana na mbunge wa jimbo tutaenda kuwakilisha katika serikali yetu. Serikali yetu ni sikivu pale itakapoweza kuwezesha yale maboma yaweze kukamilika.
Madiwani hao wanaiomba serikali sikivu ya awamu ya tano iwapunguzie wananchi usumbufu mzigo ili imalizie majengo hayo 339 ili wasije kuvunjika mioyo ya kujitolea nguvu zao. Makunga Peter Makunga.